Ni muhimu kwa sababu mi ni mtu wa hesabu, napenda namba. Na kama ambavyo hata jana tulivyoongea niliwaambia kwamba mpira wetu kimahesabu uko katika namba za juu kuliko wakati wowote mwingine. Msimu uliopita tulikuwa na timu katika hatua ya robo finali ya Klabu Bingwa Afrika, tukawa na timu kwenye finali za Confederation Cup na ikapoteza kikanuni. Na mwaka huu kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi hii kismati cha Mama Samia Suluhu Hassan kinaendelea, tumeingiza timu mbili kwenye hatua ya makundi ya Klabu Bingwa ya Afrika. Kwa hiyo nambari zinaongea, kiwango chetu cha mpira kiko juu sana, na mimi najiona mwenye bahati hayo kutokea wakati nipo kwenye nafasi hii nikimsaidia Mheshimiwa Rais kufanya hii kazi.
Tutegemee kuona goli la mama likiwa pale pale.
Goli la mama, maelekezo ni yale yale kwamba ilikuwa inaanzia robo finali. Ngoja tuombe ushauri kama tunaweza kuanzia kwenye makundi lile goli la mama. Tutaomba mwenye hela zake, akisema sawa basi tutakuja nazo, na Msigwa tuko naye hapa na kibegi chake. Kwa hiyo anytime ikikubaliwa mtaambiwa.
Rasmi Simba imefuzu kwenye hatua ya makundi. Wewe ukiachana na unaibu waziri, pia ni shabiki wa Simba, si tuliona inajulikana.
Umejuaje?
Umeridhika na kiwango cha Simba kilivyocheza hii leo na mechi ya Power Dynamos waliocheza katika uwanja wa Levy Mwanawasa?
Nilikuwa nimetegemea kiwango kikubwa zaidi, lakini bahati nzuri ni mpira ni mchezo wa makosa, ni mchezo wa matokeo. Kwa hivyo kitu cha msingi kabisa ni kwamba Simba imeingia kwenye hatua ya makundi, na kama unakumbuka mwaka jana Yanga ilipoteza kwenye fainali kikanuni hivi hivi, Simba ilitolewa robo fainali kikanuni hivi hivi. Kwa hivyo sio kitu kipya, ni wakati mwingine kinakuwa chako kinakufeva wewe, wakati mwingine kinakuonea wewe. Kwa hivyo nafikiri Simba kazi, kuna nafasi ya kuimprove na kucheza vizuri zaidi. Lunyasi unajua kama unapigwa mwingi sana huwa, na naamini kwamba mechi zijazo tutaona maajabu makubwa zaidi.
Mheshimiwa, kipindi kile kwa mara ya kwanza tumeona timu mbili kuingia historia imeandikwa. Jana kwenye mzizi Tanzania kwa kusha Yanga kwenye group stage. Leo John Raphael Bocco ana scoreboard tena level 1-1 Mtanzania. Neno zao ambao wamekuwa mara nyingi wakipigiwa kelele kuhusiana na kujifunza zaidi kwa
Swali zuri sana. Naamini inatokea ni kwa sababu ya vile vile mashindano wanayopata kutoka kwa wachezaji wa kigeni ambao wanacheza kwa ligi yetu, vyetu vina improve. Ukipata goli la Mzize, ukipata Bocco na vijana wa Kitanzania na wote tunafahamu, inakuwa inakupa picha kwamba viwango vya striker wetu navyo vina improve. Na mimi niombe tu kwamba hawa wageni hawako kwa ajili ya kuwanyima nafasi vijana wa Kitanzania, isipokuwa kuwasaidia kuimprove ubora wa ligi yetu na ubora wa viwango vyao pia. Na kama ambavyo mnaona haya yanatokea, kwa hiyo ni ushahidi wa wazi kabisa ya kwamba nafasi ipo, na wakifanya mazoezi, wakijituma zaidi, nafasi zitapatikana.